Ndugu zangu, ni leo ni siku nyingine tena nimekuja kukueleza kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusiana na masuala ya pete na jinsi gani ya kuweza kufungua jicho la tatu ili iweze kukupa mafanikio. Wengi wanajiuliza jicho la tatu ni nini? Jicho la tatu ni jicho la kiroho. Mara nyingi zaidi hata kwa Freemason tunaona na jicho la tatu huwa linakaa katikati ya paji la uso. Hilo ndio jicho la tatu. Hilo jicho la tatu huwa halionekani kwa maisha ya kawaida, lakini unaweza ukaliona endapo ukipata kitu cha kuweza kusababisha wewe uweze kuliona jicho la tatu. Na hilo jicho la tatu mara nyingi wengi ndio wanapatiepo mafanikio. Kwa hiyo unaweza ukapata pete kwa niaba ya kufungua jicho la tatu ili iweze kukupa nguvu, iweze kukupa fanikio. Jicho la tatu mara nyingi huwa linaweza ikakupa future ya maisha yako ya baadaye vile utakavyokuwa. Inakupa nguvu, pia inakupa uwezo wa kuona jambo litakalokuja kwa wakati. Lakini pia unaweza ukawa ni mtu ambaye unaweza ukagundua mambo mengi zaidi, lakini hata wabaya, kama kuna mtu anakufanyia ubaya ndani ya familia au nje ya familia, endapo ukipata pete hii ina uwezo kabisa wa kukujulisha kila kitu kinachoendelea. Hata kama kuna jambo baya linalotaka kutokea, unaweza ukaanza kuliona mapema kabisa kabla halijatokea lile jambo na ukaweza kulisolve. Lakini hii inatengenezwa special kabisa kwa niaba ya mvuto wa mali, mvuto wa utajiri, mvuto mkubwa wa kila jambo ambalo utakalokusudia. Mara nyingi wanazitumia wengi sana hizi na kwenda kuwapa mafanikio. Hizi ni pete tunazitoa katika ofisi yetu, lakini wakati kabla hujavaa pete ni lazima ujue wewe nyota yako ni nyota ya aina gani. Inatakiwa uvae pete yenye kito cha aina gani ili iweze kukupa nguvu na kukufungulia jicho la tatu. Jicho la tatu utakapokwenda kulifungua utakuwa na mvuto mkubwa sana, utakuwa unaonekana sana, utakuwa unapendwa sana, hata katika masuala ya biashara, chochote utakachokuwa unakifanya mambo yanakwenda vizuri. Lakini pia ni kinga dhidi ya ubaya, dhidi ya uchawi, dhidi ya mikosi, kwa sababu ili mtu aweze kukufanyia jambo haitakiwi ukaona, lakini kama utakuwa na uwezo wa kuona ni ngumu mtu kuweza kukufanyia jambo lolote lile baya. Hata kama kuna mtu anataka kukuvamia, kuna wezi wanataka vibaka, wanataka kukukaba, wanataka kufanyaje, hii tayari inakupa taarifa mapema ya kuweza kujua kila kitu kinachotaka kutokea mbele yako na kwenye maisha yako. Kwa hiyo hii ndiyo kazi yake na hizi pete ndiyo kazi zao. Mara nyingi wengi watu wanakwenda tu kwenye maduka, wanachukua pete anavaa kidoleni na kuamini itakupa mafanikio. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Tafuta, kuna dawa inaitwa Ambarijini. Ukishaipata na pete hii umeitengeneza kabisa katika utengenezo mzuri kabisa, ile Ambarijini ndiyo pete ya, ndio dawa ya kuweza kuipa nguvu hii, kwa sababu kile hii ni chakula cha majini. Unaunganisha nyota yako pamoja na Ambarijini pamoja na pete hii, inakwenda kukupa mafanikio makubwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ni mimi Dr. Maganga, napatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto. Tunatoa tiba aina mbalimbali, mivuto ya mapenzi, mivuto ya biashara, dawa za kufungua nyota, za kusafisha nyota, kuondoa vitu vibaya mwilini. Uko nchi za nje, uko mikoani, unahitaji kupata tiba, basi kikubwa ni kufanya mawasiliano kupitia 06 20 53 88 01 au 07 86 31 71 69. Unakwenda kunipata. Napatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto ndiko ninakopatikana. Kwa hiyo unahitaji kupata pete nzuri yenye mvuto mzuri kwenye biashara, mvuto wa mapenzi, mvuto wa kazi, pia pete za kinga za mwili, kinga za nyumba, na kila jambo liweze kukaa safi kwako. Wasiliana nami inshallah.